Mambo vipi mtazamaji wa Mtanange TV, tunaendelea kuizungumza michezo. Gumzo ni mchezo hapo jana Simba dhidi ya Stellenbosch. Kubwa zaidi nimekutana na shabiki hapa maeneo ya bandarini wa Young Africans, naye ana maoni yake kuhusiana na mchezo ambao umechezwa hapo jana. Watani wake anawaona wanaenda kufika hatua gani kwa matokeo ya hapo jana. Kaka, habari yako?
Salama kabisa. Kwanza kwa jina naitwa Ngusa Lucas. Mimi ni mwana Yanga damu damu, lakini tu nataka kuambia Mtanange TV kwamba mechi ya jana nimetazama vizuri.
Dam dam. Umeitazama vizuri
Simba Sport Club amepata goli nyumbani na wale jamaa wanacheza mpira Stellenbosch nao wanahitaji South Africa wapate matokeo ili kusudi waweze kuvuka kwenda fainali ya shirikisho barani Afrika.
Stellenbosch?
Niliwatazama mechi yao kabla hawajafuzu. Niliwatazama mechi yao na Zamalek nyumbani kwao ugenini, walifuzu kupitia ugenini wakiwatoa mabingwa Zamalek watetezi. Wamekuja wamecheza na Simba hapa Zanzibar jana, mechi yao ilikuwa nzuri, tumeenjoy na wale jamaa wamefunguka kipindi cha pili baada ya kuwasoma Simba kipindi cha kwanza nafasi, kipindi cha pili wamecheza mpira mzuri, wana watu wakitoa mtu anaingia mtu unamwona kabisa aliyetoa na ambaye anakuja wa moto.
Wa moto.
Kwa hiyo na wao wakirudi nyumbani wanahitaji matokeo mazuri ambayo yatawavusha kwenda fainali. Namuona kabisa mnyama anaenda kupotea ugenini.
Hebu tuzungumzie kwanza hilo bao 1-0, Simba anashinda akiwa nyumbani, halitoshi kuwapeleka hatua inayofuata katika mchezo wa ugenini wa kwenda kuangalia, lakini tuizungumzie performance kidogo ya Simba kwa upande wako.
Kwa upande wangu performance ya Simba ilikuwa hasa kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili wale jamaa waliokuja wamekuja na mbinu nyingi. Sawa, lakini Simba walipata nafasi ambao zingeweza mpaka sasa hivi tungekuwa tunaongea mengine, wangeweza kuzitumia zile nafasi. Tumeona Ahoua amepata nafasi nzuri, lakini amekuwa mchoyo, Ateba alikuwa amejiposition vizuri, ameshindwa kumpa nafasi kwa sababu ya uchoyo wake, wamepoteza nafasi. Lakini yote kwa yote amepata goli, yeye ana mtaji mkononi, akiweza kuutumia vizuri unaweza mkamgusha, lakini naona ana nafasi ndogo kabisa Simba ya kufika fainali. Na hata akifika fainali, yale aliyokuwa anayasema kuhusu mtani wake Yanga Sport Club aliyefika fainali ya shirikisho hawezi kwenda kuyafanya, kwa sababu Yanga alifungwa nyumbani 2-1, akaenda kugenini akafungwa 1-0, akawa na aggregate ya 2-2, ila ametolewa kwa ajili ya sheria. Sasa Simba hata angeweza kufika fainali, haya aliyofanya Yanga hawezi kuyafanya, kwa sababu anaenda kukutana na muona kabisa na Berkane. Berkane ni wa moto, pengine tunaweza kupata aibu. Mimi naona tu kwa ushauri wangu bora aishie tu hapa alipo nusu, yani
Yaani kuliko Simba kwenda kukutana Berkane, bora aishie hapa.
bora aishie hapa alipo.
Hapo Berkane hapo jana ameshinda bao 4-0 akiwa nyumbani, anaonekana ni wa moto sana.
Na alimpiga mtu kwenye makundi goli 5-0, na akaenda tena ugenini akampiga goli 3. Kwa hiyo ni wa moto.
Lakini ukitazama timu za Tanzania sasa hivi Simba na Yanga zimekuwa zinaenda ugenini na zinapata matokeo. Huoni hili linawezekana kufanyika?
Na ndio maana nimesema hivi, kama wakitumia nafasi vizuri au mtaji wao walionao wa goli moja inawezekana. Lakini nimeangalia walipocheza na Waarabu hatua ya robo finali kuja nusu, wamefungwa goli 2 ugenini, wakaja wakashinda nyumbani, matuta ndo yakawaamua. Kwa hiyo naona Simba wanafungika ugenini, na hawa jamaa Stellenbosch ni wazuri, wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo mnyama kama atachanga karata zake vizuri, huenda akapata matokeo ya, yaani wale wanaweza kafungwa Simba nao 1 ugenini ikawa sare. Kwa hiyo wakienda kwa matuta ataenda kuamua, lakini mimi naona nafasi ya Simba ni ndogo, kwa sababu hata wakati wa robo finali alifungwa goli 2 na nani wale timu waliowafunga Al Masry sio wazuri sana kama hawa jamaa.
Lakini Stellenbosch wameingia kama surprise kwa sababu ni timu ndogo ambayo pia ilitazamiwa itatolewa na Zamalek, lakini wakamtoa bingwa mtetezi. Huoni pia Simba wakitumia hiyo advantage ya Stellenbosch kuwa ni timu kwa status ni ndogo kuliko Simba, wakaenda kuvuka kwenye hii hatua?
Ni ngumu dada.
Unajua ukiwa umesajili wachezaji wazuri, hata kama ni timu ni changa, kama imeshasajili wachezaji wazuri na wamefika fainali, sio rahisi. Angalia hata jana beki wa kushoto wa Simba alichemka, Shabalala alichemka, dada wewe ni shahidi jana.
Baada ya kufanyiwa sabu
Alifanyiwa hesabu alichemka. Hawa watoto hawa wachezaji ni wazuri, hapo ni wadogo, wana damu changa, wanaelewana mzuri. Kwa hiyo mimi na uhakika Simba,
Waoje mwenye shughuli, sio yake ashamshinda.
Mimi nilichokuambia mwandishi wa habari hapa, nusu fainali ndio mwisho wake, na hata kama ataenda fainali, nimeshakwambia ataenda kukutana na vitu vingine, ni bora aishie hapa.
Muoje mwenye shughuli, huyu sio shughuli yake. Wewe muoje mwenye shughuli anakuwa chance, muoje mgeni mwalikwa. Usimuoje mgeni, huyu mgeni mwalikwa mwambie hivi ashiriki nini? Huyu ashiriki nini?
Simba inaishia hapa.
Yote na yote namalizia.
Mashabiki wa Simba mnasemaje?
Samani
Anashiriki, muulize hivi yeye anashiriki nini?
Eti wewe unashiriki nini? Unaulizwa hapa na
na nani mwana Simba najua. Mimi nilikuwa nacheza klabu bingwa barani Afrika, nimetolewa na wanaume. Klabu bingwa barani Afrika, nimefika hatua ya makundi. Sawa? Mimi nilikuwa nacheza mashindano mengine ni tofauti. Hii ni shirikisho ambao nimekwambia shirikisho Yanga alifika fainali. Sasa afike na Simba.
Muulize hivi alishinda kule na kombe hajapewa. Alikuwa anafanya nini? Goli moja hapo kwa Mkapa klabu bingwa limemshinda. Goli hili moja. Refa akamwambia weka kati upe penalti, goli moja limemshinda. Yeye anaongea nini huyu?
Mtanange TV naisema hivi, Mtanange TV nimemwambia hivi, Yanga hatua ya shirikisho amefika fainali na amechukua medali na akafungwa kwa ajili ya aggregate ugenini, kashinda moja hapa amefungwa moja.
Mwambie anaweza kembea huko. Mambo haya hayahusu.
Simba sasa hivi
Tutaongea.
yuko nusu fainali. Mechi ya kwanza kashinda moja mechi. Ama bado ya ugenini, mwambie hivi avuke kwenda fainali kama yeye anaweza.
Sasa mwambie huyu mchezaji huyu kocha.
Akifika fainali ndio atazungumza na nyie. Akifika fainali atazungumza na nyie.
Zungumza na sisi atuletee sasa hilo kombe ambalo alitaka.
Sisi tuna muda kuongea naye huyu. Si hatuna muda kuongea na muda naye saa ngapi kuongea? Si hatuongei naye.
Nyie mnajiona, tuzungumze nawe dada kidogo, mwana Simba mwenyewe unaonekana kutokufurahishwa na maneno ya shabiki wa Young Africans. Jana mmeshinda bao 1-0 ambao watu wengi wanaangalia kama mna mlima mrefu kwenda hatua ya fainali. Nyie mnaliona hili linaenda kutokeaje?
Tunaliona na tunaingia kucheza fainali.
Kipi kinawapa confidence na mkitegemea Stellenbosch wameonyesha uwezo mkubwa, amemtoa bingwa mtetezi Zamalek na mnaenda nyumbani kwao?
Hapa tumewafunga goli moja na tunaenda kuwafunga goli 2-0. Tunaenda fainali.
Shughuli mnaimaliza kirahisi.
Tunaimaliza kirahisi.
Confidence inatoka wapi?
Tuna wachezaji wazuri, tuna Elia Mpanzu, tuna Kamara, tuna wachezaji wengi wazuri na wana mazoefu na yale mashindano.
Moja ya kitu kinachozungumzwa ni Simba mnatengeneza nafasi nyingi, lakini kuziconvert kuwa magoli imekuwa ni shida. Huoni kwanza hiyo pia inawapa confidence wanayanga kuona kwamba kule hamwezi kutoboa?
Hiyo sio kwa Simba tu, kila mchezo una matokeo. Na ile mechi ilikuwa ngumu, kuingia nusu fainali sio kazi ndogo. Ni kazi kubwa, kwa hiyo tunahitaji tujipange tena tuende huko tukamalize kazi yetu.
Na nini hasa wachezaji wafanye makosa haya kama tumeshuhudia lawama nyingi kwa Jean Charles Ahoua, nafasi ya wazi aliyoipata ameshindwa kuitumia vyema.
Hiyo ni kazi ya mwalimu. Mimi ni mshabiki, hiyo ni kazi ya mwalimu, tutamwachia mwalimu kwa makosa yake atarekebisha, mambo yataenda sawa.
Lakini kwa Simba mnaona hii hatua mnavuka.
Sio tunavuka, tumeshavuka.
Mmeshavuka.
Tushavuka. Tushavuka, hamna wa kutuzuia, tushavuka.
Hakuna wa kuzuia.
Hamna wa kuzuia.
Confidence inatoka wapi?
Tunajiamini, tuna kikosi kizuri.
Elie Mpanzu mzungumzie kidogo.
Umemuona Elia Mpanzu hana kuzungumziwa.
Hana la kuzungumzia.
Hana kuzungumziwa, huyo hana makosa. Kamara hana makosa.
Anajizungumza mwenyewe.
Yaani kwa ujumla wachezaji wa Simba wote hawana makosa. Makosa madogo madogo lakini hawana makosa. Elia Mpanzu wa sehemu dada.
Shabiki mwingine wa Simba ama wa Yanga mwenye kuzungumza? Wote kama unahitaji niambie.
Kwanza wewe umepata bahati kunioji mimi.
Sana. Kwa nini?
Eh?
Sio umepata bahati ya mimi kukuhoji.
Yaani wewe umepata bahati kunioji mimi kwa sababu utaondoka na view nyingi. Shafahamu? Kuna watu wengi wanaojua mpira hawajui.
Madini ya kutosha.
Mimi umri wangu lakini najua soka kwa sababu mimi mwenyewe nimecheza soka. Simba kwa sasa hivi
Wewe ni shabiki wa timu gani kwanza na unaitwa nani?
mimi Simba Sport Club, mimi naitwa Ubaidullah.
Bedola.
Mwarabu wa bandarini, Mwarabu wa Simba. Unazungumza na mtu alotumia akili. Ushafahamu eh? Nikwambie kitu kimoja sister. Kwa sasa hivi East Africa, so East Africa tu, mpaka Afrika yote, hakuna club bora kama Simba.
Hakuna?
Club bora kama Simba.
Kwa nini?
Sawa? Kwanza miongoni mwa vilabu bora Afrika vitano, Simba yumo.
Namba 4.
Ushafahamu namba 4 kwa ubora. Ushaelewa eh? Simba asikwambie kwamba atamshinda yule South Africa. Simba akamtoa Zamaleki, Zamaleki ya moto. Ahali hajulikani, Simba anamtoa Zamaleki.
Simba anampiga Ahali hapa uwanja wa Taifa hapa. Anampiga Al Ahly hapa Taifa. Kashachukua kombe mpaka Super Cup. Katoka kushiriki michuano ya dunia. Simba anakuja hapa anampiga Miquissone. Unakumbuka eh? Kwa Simba yaani kwamba haitarajii kwamba labda haitegemei kwamba sijui away wala home. Simba kokote na kufunga. Kwanza ana wachezaji kwamba quality. Sawa, kikosi zake kuanzia chini mpaka striker zao Simba wamekamilika. Yaani Simba kokote duniani, klabu yote anaweza kucheza nayo, asikose goli. Acheze na Manchester, acheze na Madrid, acheze na Barcelona, ana uwezo wa kupata goli kwa sababu ana wachezaji wamekamilika.
Bao 1-0 hapo jana dhidi ya Stellenbosch. Mashabiki wengine wanaonyesha kukata tamaa kwamba mtashindwa kwenda hatua inayofuata kwa sababu mnaenda kumalizia mechi ugenini. Wewe unalionaje hili kwanza?
Kwanza sawa sawa mashabiki kuwa na wasiwasi kwa sababu Simba club kubwa, matarajio yao kwa makubwa. Shafahamu eh? Simba kusikitika hatujashangilia kwa sababu tumeumia, si level, si sio kwa performance yetu, sio kushinda goli moja. Kwa uwezo aliokuwa nao Simba sio kushinda goli moja, ndio maana mashabiki wamenyongea. Lakini Simba na kuhakikishia sister, anaenda kumfunga yule pale jamaa pale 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 kwa Alidaban goli zaidi ya moja. Ana uwezo wa kumfunga Simba 2-0. Sister, tuongee soka, mpira unadunda. Lakini ile timu nimeiangalia mimi kuanzia nusu finali mpaka sasa hivi, kuanzia robo finali mpaka hii nusu finali, ana uwezo wa kufunga goli Simba 2-0.
Amemtoa bingwa mtetezi Zamalek.
Ndio amemtoa bingwa za au utamuogopa vipi?
Hauogopi?
Zamalek mwenyewe alikuwa anahofia hata kukutana na Simba. Hakuna timu yote Afrika isiogopa kucheza na Simba. Ahali bingwa wa mara 9 wa kombe hili, lakini akija kwa Tanzania anajua kabisa anakuja sehemu gani.
Anaogopa yani.
Anamuogopa 7. Sawa, hamna timu ya Afrika sioifunga. Sisi hapa Simba. Kwa hiyo sasa umekutana, yani Simba kwa kipindi hichi inaingia fainali na inachukua kombe sister, wala usiwe na mashaka.
Inaingia fainali.
Na inachukua kombe. Watu wataenda pale Julius Nyerere kupiga picha, kila Mtanzania alijawahi kuleta kombe la Afrika Tanzania. Kila Mtanzania ataalikwa akapiga picha pale Julius Nyerere na kombe la Afrika linakuja hapa chini ya uongozi wa Simba Sport Club. Ushawahi kuiona finali imepigwa hapa Taifa? Zaidi ya 93. 93 Simba iliingia finali ikapigwa hapa. Ndo mara ya mwisho kuliona kombe la Afrika. Lakini Simba mwaka huu ndo inaleta kombe la Afrika hapa. Finali inapigika hapa.
Tumzungumzie Jean Charles Ahoua ambaye hapo jana amekosa nafasi ya wazi. Ukipita kwenye peji ya Simba, mashabiki wengi wanamtukana hadi kuona kwamba hastahili kuwepo licha ya kwamba yeye ndo aliwafunga goli la hapo jana.
Ndio. Ndio.
We kama shabiki wa Simba, lile tukio lilichukuliaje, lakini pia unamzungumziaje Jean Charles Ahoua?
Mimi nikwambie sister, ule mpira ulikuwa na pressure. Shafahamu eh? Mshabiki asiyejua mpira atazungumza fiongo tu. Mpira ulikuwa na pressure kutokana na kila mchezaji kwa anatamani afunge ili tu qualify zaidi. Tuwape mzigo wa magoli zaidi ya mengi. Lakini mistake, shafahamu, kama uliona mechi moja Manchester United na Chelsea, Torres anakosa goli kama lile. Shafahamu, katika mpira mistake ipo. Mimi nampa nguvu kwa sababu mchezaji bora kwenye ligi ya Tanzania na magoli 12 ambaye yeye sio striker. Amemzidi Chama alochukuliwa kwa mbwembwe, amewazidi wachezaji kibao alochukua kwa mbwembwe, lakini yeye mchezaji ndo mara ya kwanza anakuja katika ligi ya Tanzania. Mara ya kwanza, msimu wa kwanza anashinda magoli 12 na ndo kinara wa mchezo. Kwa hiyo mchezaji alikuwa na pressure kama pressure ya kawaida tu, sababu mchezo unakuwa na pressure sometime. Unaliona goli mchukua mtu, unajua mimi nafunga, unakosa. Hiyo ni opportunity katika mpira, mistake ipo. Shafahamu, lakini bonge la mchezaji Tanzania hakuna kama hawa. Usimweke Fei, usimweke mtu yoyote, usimweke yoyote. Namba 10 sasa hivi alokamilika, yule jamaa yuko vizuri.
Tuzungumze, umesema mnaleta kombe hapa Tanzania.
Ndio.
Umemshuhudia RS Berkane hapo jana kamtandika mtu chuma 4.
Sawa sawa.
Mtamvuka vipi yule?
Hapo sister umeongea jambo zuri sana. Kwa sababu kuna mtu limmoja hana anachokijua. Sisi Berkane kaja katika ardhi ya Tanzania hapa, kafungwa na Simba Sport Club. Shafahamu eh?
Nyakati zinabadilika lakini.
Sasa hii timu yake nzuri, hii finali yake ya tatu. Hii finali yake, lakini hajakutana na mnyama. Katika finali zote tatu hajakutana na nani?
Na mnyama.
Sasa kama hujakutana na mnyama, usijisifie kwamba umekutana na mtu. Hiyo Madrid yenyewe au hiyo Arsenal mfunga Madrid. Kama angekutana na Simba hii hapa ya moto hii, anaondoka pale.
Lakini Simba mmekuwa na shida sana kwenye kutengeneza nafasi nyingi, lakini kuzifanya ziwe magoli imekuwa changamoto sana.
Kwanza samahani sister, hilo swali lako nakujibu. Nakwambia katika klabu ambayo imefanya Afrika comeback Simba ujue. Imeshindwa Madrid na uwanja wake Bernabeu umefungwa mpaka juu. Lakini Simba kaja kufanya comeback hapa Al Masry. Katupiga 2-2, comeback imekuja kufanya taifa. Ujue hiyo timu iogope. Alafu sisi hapa wanasema tunatengeneza nafasi nyingi, tunakosa manake tuna watu wanaweza kutengeneza nafasi. Ujue ukiona paka timu ambayo inafika golini mwako, hiyo timu imekamilika.
Kukosa nafasi katika mchezo, lakini iogope timu ambayo inaweza kutengeza mashambulizi zaidi ya 15. Katika mashambulizi 15 anaweza kupata nafasi 2 3. Sawa, lakini timu ambayo inatengeneza nafasi. Katika soka watu wanaangalia nini kutengeneza nafasi. Kuna watu kufika golini kwao mara 4. Wale jamaa tumecheza nao sisi tumetengeneza nafasi 16, wao wametengeneza nafasi hizi. Sasa uone hiyo timu iogope hiyo. Tumecheza na Al Masry, tumetengeneza nafasi nyingi kuliko wao. Wao wametengeneza nafasi hizi mbili, wamepata goli hizi mbili, sisi tumekosa. Kwa hiyo sisi timu yetu kwanza tishio, tunaweza kutengeneza nafasi. Kwako tunafika. Kwako tunafika. Kwa hiyo ni mambo ya kiufundi, kocha atawaelekeza wachezaji waache binafsi, wajue kwamba tunapambania nembo, tutafika huko tunapotaka sisi. Na naamini biiznillah inshallah Simba analeta mara ya kwanza kombe la Afrika hapa. Na lishafika, bado kupokelewa tu. Kwa sababu linakuja Tanzania kombe. Tunaanza na Berkane kwake, tunamaliza na hapa. Kombe lishafika na baki hapa hapa nyumbani.
Mna Leonel Ateba Mbida, lakini pia mna Stephane Dese Mukwala ambaye sasa hivi anapata nafasi ya kuanza baada ya Leonel Ateba Mbida kuwa na changamoto kidogo kutompa kocha anachokitaka. Mnaona hawa washambuliaji wanawatosha kwa upande wa Simba?
Naamini wachezaji washambuliaji, ujue kila season shafahamu kocha naye anaangalia mtazamo wake. Lakini hawa tuliokuwa nao hakuna aliyeharibu hata mmoja, kwa sababu mmoja na goli 9, mmoja na magoli 11 na hivi. Shafahamu Kwa wana performance nzuri katika tukiangalia profile yao washambuliaji wazuri. Lakini kocha anataka kuongeza zaidi ya mshambuliaji. Anahitaji kuongeza mshambuliaji.
Namba 10 mzawa anasema.
Sahihi kabisa. Yupo namba 10 wa design wawili, Abrahamu na Feitoto. Mmoja katika hao lazima atakuja kucheza Simba Sport Club.
Na Fei umesema kwa upande wa Jean Charles Ahoua hata Fei haingii.
Sahihi kabisa. Fei amwingia hawa.
Unaziona namba za Faisal msimu huu pia?
Naziona anacheza vizuri, anatengeza nafasi lakini za kutosha, lakini amezidiwa na mwenzake. Mwenzake ana goli 12 na anatengeza nafasi. Ushafahamu? Si hatuangalii nini unafanya, tunaangalia performance yako, unafanya nini uwanjani, unaisaidia vipi timu. Faisal ni mchezaji mzuri sana, lakini mwenzake anatengeza nafasi nyingi.
Kama mwana Simba unatamani kumuona Faisal anatoa mitaa ya Msimbazi?
So mwana Simba tu, mshabiki wa mpira duniani wote anamhitaji Faisal katika timu yake. Kocha yote duniani anamhitaji Faisal timu yake. Faisal ni mchezaji mzuri sana, anahitajika na kila timu. Kaizer Chiefs, Mamelodi Sundowns, Wydad Casablanca, Simba Sport Club, Yanga nao wanamtaka. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana. Kila atayempata mara kapata mchezaji.
Asante.
Asante.